Karibu tuungane tena kwa mara nyingine katika kuelimishana masuala ya tiba lishe pamoja na mitishamba. Katika video hii mtazamaji, tunakwenda kuangalia dawa ya bawasili, lakini vile vile dawa hii inatatua matatizo ya uzazi kwa wanawake. Mtazamaji wangu, mmea huu unajulikana kama jani la uzazi, lakini vile vile kwa Kiingereza au kwa kibiolojia linafahamika kama Lantana camara. Mmea huu mtazamaji wangu ni mmea ambao unaweza ukatatua maradhi mengi. Miongoni mwa maradhi ambao mmea huu unaweza ukatatua basi ni kansa, madonda ya tumbo, athma, mafua, presha, tetenasi, malaria, kifua kikuu na kadhalika. Inaweza ikatatua maradhi mengi, lakini katika video hii tunakwenda kuangalia hayo mambo mawili tu mtazamaji wangu, ambayo ni bawasili pamoja na matatizo ya uzazi kwa wanawake. Jambo la msingi ambalo unalitakiwa kulizingatia sana, mmea huu huwa una faida lakini vile vile una hasara. Sasa mtazamaji, utatakiwa kuangalia video hii mpaka mwisho ili uweze kuangalia hasara yake ni ipi, huu mmea una madhara gani pia vile vile unapotumika. Kwa sasa twende tukaangalie sasa tibabu hili ni namna gani mtu anaweza akajitibia maradhi ya bawasili, lakini vile vile akatatua matatizo ya uzazi kwa mwanamke. Tukianza katika matatizo ya bawasili, hii dawa inatibu bawasili ya ndani na bawasili ya nje. Kama haufahamu dalili za bawasili, basi rejea katika video zetu za nyuma, tumeelezea dalili za bawasili ya ndani, lakini vile vile bawasili ya nje. Sasa ikiwa wewe unasumbuliwa na bawasili, utakachokifanya utakwenda katika mmea huu wa jani la uzazi, utachuma majani ya mmea huu wa jani la uzazi, kisha utakwenda kuchemsha. Baada ya kuchemsha, utachuja dawa yako, na baada ya hapo itakuwa ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Unatumia vipi? Utakuwa unatumia kikombe kimoja mara mbili kwa siku, na kwa mtu mwenye bawasili atatakiwa kutumia ndani ya siku 7 mpaka siku 10. Huyo ni kwa mtu mwenye bawasili, na baada ya hapo bawasili itaweza kutoweka na ataweza kuwa yuko vizuri, mtu akaweza kufanya shughuli zake tena vizuri bila kusumbuliwa na maradhi haya ya bawasili. Lakini kwa yule mtu ambaye yeye anatafuta mtoto na bado hajafanikiwa, basi dawa hii inaweza ikamsaidia kuzibua mirija ya uzazi, lakini vile vile kusaidia kupevusha mayai kwa mwanamke. Kwa hiyo sasa, wewe mwanamke ambaye unahitaji kutatua tatizo la uzazi kwa kutumia mmea huu, yenyewe haipo mbali sana utengenezaji wake na yule ambaye anasumbuliwa na bawasili. Nini utakachotakiwa kukifanya? Utatakiwa kutafuta tu majani ya kutosha ya mmea huu wa jani la uzazi au Lantana camara, na pia vile vile unajulikana kama Spanish flag. Tafuta majani yake ya kutosha, weka katika sufuria yako, chemsha, na baada ya kuchemsha dawa yako itakuwa ipo tayari. Utakuwa unakunywa mara tatu kwa siku, asubuhi, mchana, jioni. Utatumia kwa muda wa siku 10 kuanzia pindi tu pale utakapokuwa umeingia katika siku zako. Na baada ya kutumia siku 10 utasubiria ndani ya miezi 2 mpaka miezi 3. Kama bado haujapata ujauzito, utarudia tena kutumia kwa mara nyingine ili Mwenyezi Mungu akipenda utaweza kupata ujauzito. Kama nilivyosema hapo awali, mmea huu una faida nyingi sana, lakini vile vile usipotumiwa kwa uangalifu unaweza ukaleta madhara. Sasa twende tukaangalie madhara makubwa yanayopatikana katika mmea huu unaojulikana kama jani la uzazi au vile vile unajulikana kama Lantana camara au wengine wanaita Spanish flag. Mmea huu una sumu.
Mmea huu una sumu na sumu yake haipatikani katika majani wala haipatikani katika mizizi yake, isipokuwa sumu ya mmea huu inapatikana katika maua yake. Kwa hiyo maua hayo ya mmea huu ni ya kuangalia sana kipindi wewe unapokuwa unachuma dawa yako. Lakini sumu hii ina maajabu sana. Sumu hii inaweza kumwathiri zaidi mnyama kama mbuzi, ng'ombe, akaweza kufa kuliko binadamu. Lakini binadamu atakapokuwa anaitumia dawa hii nini, atakapokuwa anatumia atakapotumia maua haya ambayo ni sumu, nini kitakachomtokea? Kabla ya kwenda kuangalia ni nini kitakachomtokea, twende tukaangalie ni maua yapi yenye sumu zaidi. Katika maua ya mmea huu, maua yenye sumu zaidi ni maua mekundu kuliko ya pinki na nyeupe, lakini maua yote kwa lugha nyepesi yanakuwa yana sumu. Sumu yake haiathiri sana, haimuathiri sana binadamu kuliko mnyama. Sasa binadamu akitumia maua ya mmea huu, basi sumu yake inaweza ikamsababishia mtu huyo aliyetumia maua haya akaweza kuharisha sana. La asipoharisha basi anaweza akatapika au akafanya vyote akaharisha na kutapika. Lakini pia inaweza ikamsababishia akawa na matatizo ya kupumua, akawa hapumui vizuri. Lakini pia isipomtokea yote haya, basi inaweza dawa hii ikamletea uchovu. Kwa hiyo pindi unapokuwa unakwenda kuchuma dawa yako kwa ajili ya kutumia, hakikisha unakwepa kuchukua maua. Kuna baadhi ya watu wanaelekeza watu wachukue dawa hii na maua yake, lakini inakuwa sio vizuri. Lakini vile vile mtu anaweza akatumia maua haya asione tatizo lolote katika haya ambayo nimeyasema, lakini ujue kwamba dawa inapokuwa ni sumu au kitu kinapokuwa ni sumu, hata kama hujaona madhara yake, basi kwa namna moja ama nyingine inaweza ikaenda ikaathiri organs fulani katika mwili, hususani ini. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia hayo pindi mnapokuwa mnatumia dawa. Kwa hiyo unatakiwa utumie dawa ukiwa unajua kwa ufasaha wake dawa hii, faida zake, lakini vile vile ukawa unafahamu athari zake. Kufikia hapo, mtazamaji wangu, wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunazoziweka hapa katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.